Hali gani wajemeni? Ya leo ni tarehe ngapi leo?
Leo ni tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka mpya wa fedha wa serikali.
Ndio leo tarehe 1 mwezi wa 7, mwaka mpya wa serikali. Topic ya kwanza ni computer shape, computer touch. Kujua shape ya kompyuta yako ina matundu yakoje mangapi. Lakini keyboard overview, kujua keyboard yako, kwa sababu tulisema kwamba kwa asiyeona keyboard ndio msingi zaidi, kwa sababu huwezi kutumia mouse, maana mouse inahitaji kulenga zile icons. Tuanze kwenye computer touch. Tuanze kwa mkono wa kulia kabisa. Nani anaweza akatuambia shape kwa ujumla ya kompyuta jinsi ilivyo? Ina maana matundu kwa chini kukoje, juu kukoje? Nani anaweza kutuambia kwa ufupi? Ina maana utaanza na right view, upande wa kulia kukoje, kushoto kukoje, juu, chini ya kompyuta yako. Computer shape, computer touch, matundu kulia ya kuna matundu gani, kushoto kuna matundu gani, juu, chini. Huyo ni nani? Java, eh?
Tulianza na hii sehemu ya juu ambayo tukasema kwamba hii sehemu ya juu ni sehemu ambayo ni soft.
Ah, yes, iko soft yeah. Kwa hiyo hiyo sehemu ya juu unayosema ni ule mfuniko wa screen, sio?
Ndio.
Ukiwa umefunikwa hapo juu yake unaona pako soft eh?
Ndio.
Ehe.
Alafu tukaona upande wa kulia chini, unapopandisha juu kutoka chini unaikuta button moja inaitwa power button
Ehe, kwa hiyo chini kulia iko kuna power button.
ambayo ndio inatumika katika kuwasha na kuzima, lakini sio official, lakini sasa ni katika kuwasha.
Kuzima is not advised. Kuwasha.
Alafu tukapanda kidogo tukavikuta vishimo viwili ambavyo hivyo vishimo vinatumika katika kuingizia vifaa kama flash, inaitwa
USB ports.
USB port.
Ports, USB ports. Vikoje hivyo vina nini?
Viko viwili vina umbo la pembe nne.
Viwili vina umbo la pembe nne. Sasa wakati Java anatoa hiyo summary, wale waliokaa karibu na wale wageni wawili, wao wanajaribu kuwagusisha sasa.
Mimi nimeshika kama alivyosema dada.
Na unavishika? Na unavishika hivi hapa, okay. Kwa hiyo atakuwa anaelekea huko juu. Ehe, kwa hiyo anavisema hivi hapa.
Sawa.
Tuendelee.
Hapa juu kuna button nyingine, kitu kimoja kama kina pembe nne kimetoka hivi kwa juu, ambacho kinatumiwa katika kuingiza vifaa kama projector. Tunatumia kuingiza vina vitundu kidogo kidogo, kina umbo la pembe nne.
Edin Ngogo, unagusa? Mbona naona umeegamia meza? Hiki hapa. Hiki hapa naongelea hiki hapa. Hicho kazi yake ni nini?
Kuingiza vifaa kama projector.
Vifaa kama projectors. Monitor, ukitaka kutumia external monitors.
Ndio. Alafu baada ya hapo kuna kishimo kingine ambacho hiki kishimo nacho kina pembe nne, lakini chenyewe ni chembamba,
Kina tundu la kuelekea ndani, sio?
kina tundu la kuelekea ndani, kina umbo la pembe nne. Hiki kinatumika katika kuingiza kifaa cha nani lock, kama unataka kulock kina hicho kifaa cha lock kinakuwa kina waya ambao unaufunga sehemu.
Mbona ugusi hapo? Kwamba hiki kitu tunatumia kuweka lock. Unachomeka hapa waya wa lock. Alafu huo waya utaufunga labda sehemu fulani ya meza. Yaani kwa ajili ya usalama, kwa sababu ni ka kompyuta kadogo, mtu anaweza kaja akakavuta, kaondoka nacho.
Alafu
Si kama pale benki.
ndio.
Pale benki si unaona wanafungaga peni zao kwa mtindo huu.
Sawa sawa sawa.
Aidha kwa kamba, alafu kuna sehemu wanafunga kwenye meza yao ili mtu asichomoe peni akaondoka nayo kwa urahisi.
Ni kweli.
Ndio haka katundu sasa kwa ajili hii.
Alafu juu hapa baada ya hiki kitundu, juu hapa katika mfuniko na hapa chini kuna kama kishimo, lakini sio kishimo, ambacho kimetumiwa katika kuunganisha mfuniko wa juu.
Yaani ile la chini na ile la juu. Hapa naangalia hapa.
Sawa sawa.
Hiki. Yaani hapo kuna kama kadude kaliko toka hapa kameenda kutokezea tena upande mwingine.
Kama nati.
Kama nati hivi, lakini kama kafimbo kametoka upande wa kushoto kakaja upande huu wa kulia kwa ajili ya kuunganisha hizo frames mbili. Hii ya juu na ya chini,
Baada ya hapo tukashuka chini upande huu wa kulia, tukashuka tena chini. Katika huu upande wa kulia, unapopeleka mkono upande wa kushoto kwenye hii keyboard, kuna kishimo kingine ambacho kinatumika katika kuingiza ile kadilida.
Ambayo hiyo card reader inawekwa ili iweze kusoma huko ndani ya.
Card reader, sawa, ili iweze kusoma ndani ya kompyuta.
Baada ya hapo tukaja upande wa kushoto chini. Hapa mwanzoni hapa unapopandisha kwenda juu kuna inatumia kuingiza headphone na mic. Hiyo headphone ambayo inatumika katika kusikilizia kile kinachosomwa huko katika skrini yako. Vile vile mic ambayo inatumika katika kama unataka kurekodi humu ndio unatumia mic.
Kwa hiyo hapo naingizia hiyo headset yako au hata external speaker kama ile jana, sio na jana. Jana nilipokuwa nawaambieni kila mtu aje na kompyuta yake hapa.
Ndio.
Mnakuja nachukua ule waya wa speaker naingizia hapo. Kwa hiyo sauti ikawa inatoka kutoka kwenye kompyuta inaenda kwenye speaker zile external speakers.
Alafu juu yake kuna kishimo kingine ambacho kinatumika kuingiza waya wa internet. Kama waya unataka kujiunganisha na internet ndio unaingiza hapo waya ambao utakuwa umeingiza kwenye kifaa ambacho kinahusika na internet. Alafu juu ya hichi kuna kishimo kingine ambacho ndio unaingiza waya wa chaja.
Hapa katikati.
Hapo hapa katikati ya waya wa internet na headset kuna vishimo vidogo vidogo hivi vinatumika katika kutolea joto katika hii kompyuta. Juu ya hiki kifaa cha nani cha kuingizia waya wa chaji kuna kile kingine kama hiki cha huko ambacho tulikiona upande wa kulia ambacho ndio kingine kuunganisha skrini na hii nani na hii keyboard. Tukaja upande wa chini wa nani wa kompyuta, ukigeuza kompyuta
Inua kompyuta yako kwa mfano. Inue sasa uko chini. Usiifunike lakini. Uko chini au unaweza ukaiweka hivi hivi, weka hivi. Hii kusudi papasa vizuri uko chini. Huko papasa huko. Mkono mmoja unapapasa huko. Juu.
upande wa kulia kuna kitu kipo kama muundo wa kiti hivi. Hiki ni mguu wa nani, stendi au mguu wa hii kompyuta. Vile vile ukienda kushoto pia usawa huu kuna kama hiki kitu cha upande wa kulia ambacho nacho kinatumika katika kusimamishia kompyuta. Vile vile kuna kishimo hapa juu upande wa kulia kabla ya hiki kitu kuna vishimo vidogo ambavyo vishimo ndio ambavyo vinatumika kama mtu anataka kutengeneza kompyuta yako anakuwa anaingiza hapa kifaa kwa ajili ya kufungulia hii kompyuta.
Wapi?
Hivi vishimo
Iko wapi? Vishimo kwa ajili ya nati.
ni kwa ajili ya nani?
Umeviona vishimo kwa ajili ya nati? Pembeni kabisa ya hivi ukiangalia karibu kila pembe viko. Mpaka unaona hapo eh? Unavigusa? Wewe usitulie tu.
Kutoka kulia hapa unapoenda kushoto, kabla hujafika kushoto unaona kama kuna alama fulani hivi kama mwamwa hivi, lakini sio mwa. Hivi hapa na upande wa kushoto vile vile vipo. Hivi hapa ndio unatumia katika kutoa betri ya hapa. Unavivuta huku upande wa kulia na huku unavuta upande huu wa kushoto, unakuwa unatoa hizi betri.
Unavuta betri yako kwa juu, sio?
Unaivuta betri yako kwa juu. Hapo vile vile ukishuka chini upande wa kulia kuna kitu fulani kama raba hivi cha mviringo ambacho nacho kinatumika kama stendi. Hivi navyo vinasaidia katika kufanya kompyuta yako isije ikateleza na kuanguka chini.
Hivi vitu vikoje hivyo unavyosema vya mviringo?
Hivi hapa kama raba raba hivi.
Vimetengenezwa kwa raba eh? Yeah, sawa sawa.
Alafu katikati ya hizi raba mbili hizi kuna kama tena kama hivi huku juu ambavyo ni stendi nayo inatumika katika kusimamisha kompyuta.
Vikoje?
Viko kama muundo wa kisu, lakini hiki cha hapa ni kidogo.
Kisu
Vile vile hata ukichunguza vizuri hapa katikati vile kuna sehemu za kutolea joto kama huku juu tuliko, lakini vya huku chini hivi ni vidogo.
Viko wapi? Sawa. Nani waelezee viko katikati ya nini na nini?
Katikati ya hii raba, hizi raba hizi ya kulia na hii raba ya kushoto, tuko upande wa raba ya kulia.
Baada ya raba ya kulia ya kushoto. Kushoto kuna kama vitundu vya kutolea ventilation, vya kutolea hewa ndani ya kompyuta.
Nadhani kwa ufupi kwa hicho nadhani ndio hivyo mimi nimeelezea, mwingine anaweza akanisaidia kuelezea vitu vyake.
Mnaonaje maelezo ya dada Java?
Sana. Make a clap. Oh, very good. Ehe. Haya sasa. Tunafunua kompyuta yetu. Zimeshafunuliwa, si ndio eh? Tuambie sasa kwa upande wa ndani. Nani anataka kutuambia kwa upande wa ndani? Nani atuambie kwa upande wa ndani kuna nini? Who is brave enough to tell me inside part? Baada ya kufungua mfuniko wako kuna nini na nini? Ehe, ehe. Very good. Ehe, nani huyu anaitwa? Java, sawa.
Ukifungua kompyuta yetu hii kwa ndani, kuna huu mfuniko wa juu ambao ukiushika hivi nao ni mlaini, uko soft. Maneno yale ambayo unakuwa unayaachia mle ndio yanakuwa yanatokeza hapa mbele.
Kwa hiyo kwa sababu wewe huoni hapo, huwezi kuona, unaona kama ni kioo tu. Ndio screen au ndio monitor kwa jina jingine.
Vile vile tukahesabu hizi batani zetu tukakuta idadi yake ni 83.
Hizo keys hizo keyboard.
Hizi key zote
Yaani kwa chini mwambie sasa kutoka kwenye screen yetu sasa.
hapa kwa chini, baada ya hii na screen chini hapa kuna hizi key ambazo zipo 83, ambapo
Hizi ambazo za kuandikia hizo. Bado anamalizia
ukishuka hapa chini, chini ya hizi key kuna touchpad. Kuna sehemu ambayo ipo kama pembe nne hivi ambayo ndio inatumika katika kutouch hii pad, ambayo hii mara nyingi inatumikaga na watu wanaoona
kwa ajili ya kufanyaje?
kwa ajili ya kunavigate.
Ehe, badala ya mouse eh?
Ndio
Si hata sasa hivi mnasikia kuna simu hizi, simu za sasa hivi hizi za iPad nini, kuna ile touch screen ile ambayo unagusa kwa kidole, unasogeza ile kasa yako, ukiona hapa ndipo unapotaka, ukiona imelenga ile icon unabofya ili kufungua kwa kidole. Huwa ni kidole au simu nyingine zinakuwa na kama kidole kama kipeni hivi. Unakigusisha gusisha pale, ukiona hii ndio unataka unagonga tata, inafungua kile kitu unachokitaka. Ehe.
chini ya touchpad kuna vile viwili tena hivi hapa, ambapo kuna vingine navyo vinatumika katika navyo, kama umeikubali ile menu iliyopo pale, unaweza ukabonyeza mara mbili. Hapo kingine nimesahau.
Ni hivyo hivyo, kuna ya kushoto na kuna ya kulia.
Kuna kushoto na kulia ambayo nayo inatumika katika pale menu. Ukishaipata hii unayoitaka, wengine ndo wanatumiaga hivi, lakini mwingine ndo anagonga hapa mara mbili labda hivi, au anagonga kwa nguvu kwenye touchpad.
Kwenye touchpad.
Samahani kidogo hapa sijapata kwenye
Chini ya hicho kiboksi cha hapo chini kuna vidude viwili ambacho kuna left na right, ambacho left nacho kinatumika katika zile menu. Mtu akishasoma zile menu, katika zile menu akiwa anasogeza hivi na hii touchpad, kama kuna menu ambayo ameikubali ndo anabonyeza hivi mara mbili ili iweze kufunguka.
Ili ifunguke. Ana maana kwamba umeshatembeza kidole chako hivi kwenye hii touchpad. Sasa labda unatafuta my music, umeiona my music hapa. Ukishaona my music kama ndio wewe unataka kuingia humo ndani, unakuja hapa chini, unabonyeza nani ya kushoto labda mara mbili, papa. Au kama sio kutumia hizi key, ina maana angetumia kidole chake pale pale. Akilengesha hivi, akiona hii ndio my music, anabonyeza papa pale kwa kidole chake pale pale kwenye hiyo icon. Ina maana wakati anazungusha kidole chake hapo, atakuwa huku anaangalia macho kwenye hii screen. Sawa eh? Ehe, kwa hiyo icon ataziona kwenye screen. Akiona ule mshale umeenda kwenye icon anayotaka, then anabonyeza either kwa kidole chake hapo pap pap kwenye hiyo touchpad au kwa kutumia hivyo viwili hapo.
Hii katika hii nadhani tumemaliza.
Okay.
Sasa kuna kitu nimesahau, mtu
Kuna kitu alichosahau hapo? Darasa, kuna kitu alichosahau? Hebu mimi naomba tumpigie makofi ya aina tatu. Kofi la kwanza utapiga la mikono ta ta ta. Alafu piga kofi la mapaja yako la